Moja kwa moja, jeshi la Ukraine limesema asubuhi ya leo kwamba limedungua makombora 4 na kuyazuia mashambulizi 10 ya droni yaliyofanywa na Urusi usiku wa kuamkia leo. Linatoa taarifa hiyo huku rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akiyashukuru majeshi yake kwa kuhakikisha wanakabiliana vilivyo katika vita vyake dhidi ya Urusi na kudokeza kuwa mashambulizi bado yanaendelea. Lilian Mtono na taarifa zaidi.
Rais Volodymyr Zelensky aidha amesema amekuwa akiwasiliana mara kwa mara na makamanda walioko katika maeneo kunakoshuhudiwa mapigano makali zaidi ambayo ni pamoja na mkoa wa Donetsk na kuwashukuru wanajeshi kwa kuhakikisha wanapata matokeo mazuri. Amesema hayo kupitia ujumbe wa video aliotoa akiwa mafichoni jana Alhamisi.
Постійно в комунікації з нашими військовими.
Ninawasiliana mara kwa mara na jeshi letu, makamanda wa Khortytsia, Tavria na wale wote wanaohusika katika maeneo yenye mapigano makali zaidi. Eneo la Donetsk vita kali sana, lakini kuna matokeo na ninamshukuru kila mtu anayehakikisha matokeo haya. Bakhmut wamefanya kazi nzuri. Hatua kwa hatua ninamshukuru kila mpiganaji wetu.
Ситуація на півдні, ситуація.
Zelensky aidha amelaani vikali mashambulizi yaliyofanywa katika eneo la Kherson, akituhumu Urusi kwa kushambulia maeneo ambako waathiriwa wa mafuriko walikuwa wakihamishwa baada ya shambulizi la daraja lililosababisha mafuriko makubwa. Huko mjini Kiev, taarifa za jeshi la anga zimesema Urusi imetumia droni 16 na makombora 6 katika mashambulizi ya hivi karibuni na kuwajeruhi watu 8, wawili kati yao wakiwa na hali mbaya baada ya makombora mawili kuanguka kwenye eneo la kiwanda na sehemu ya kuoshea magari. Shambulizi hilo lilifuatiwa na mashambulizi mengine ya angani yaliyofanywa kote nchini Ukraine, ikiwa ni pamoja na Kiev usiku mzima wa jana. Katika hatua nyingine, Urusi imeripoti makabiliano makali katika jimbo la Zaporizhia kusini mwa Ukraine mapema leo baada ya hapo jana afisa wa ngazi za juu wa kijeshi wa Urusi kumwarifu Rais Vladimir Putin kwamba wiki hii wamefanikiwa kuzuia majaribio ya mara kadhaa ya jeshi la Ukraine ambayo Moscow inayataja kama sehemu ya jaribio kubwa la mashambulizi ya kushtukiza ya Ukraine yaliyoanza siku ya Jumapili. Taarifa nyingine kutoka Kiev zimesema idara zake za usalama wa ndani zimenasa mazungumzo ya simu yaliyothibitisha juu ya kundi la watu kutoka Urusi waliohujumu bwawa la kuzalisha umeme la Kakhovka nchini humo. Idara ya usalama ya Ukraine SBU imechapisha sauti ya kama dakika 1.5 kwenye ukurasa wa Telegram ambapo mwanaume mmoja alisikika akimwambia mwenzake kwamba wa Ukraine hawakulishambulia bwawa hilo bali ni kundi la nchini humo lililotumika kuhujumu. SBU imemwelezea mwanaume huyo kuwa ni mwanajeshi wa Urusi ambaye alilalama kwamba shambulizi hilo halikufanyika kama ilivyopangwa.